Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Naam, ndugu yangu Muislamu, tunaendelea na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tutaangazia somo namba 7 lenye kichwa cha habari kisemacho almashruat, yaliyosharishwa, mambo yaliyofanywa kuwa ni sheria katika Uislamu. Tutaangazia katika somo hili tahawil qiblati, kwanza kugeuka ama kugeuzwa kibla kutoka Baitul Maqdis kuja Makkah al-Mukarrama, kuja katika Al-Kaaba. Lakini pia somo Ramadhani, kufaradhishwa kwa mwezi kwa somo ya Ramadhani, zakatu fitri na zakatul fitri na zakatul mali na zaka mali, salatul idain na sala za idi mbili. Haya tutayaona ndani ya somo hili la saba. Fi sanati thaniyati min alhijra, katika mwaka wa pili tangu mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina, tahawalat alqiblatu, qibla kiligeuka, min Baitil Maqdis, kutoka Baitul Maqdis ila alkaaba, kuelekea katika Alkaaba iliyopo Maka. Baada an dhalla almuslimuna yastaqbiluna Baital Maqdis, baada ya kuwa Waislamu waliendelea kuelekea Baitul Maqdis 16 shahran, kwa muda wa miezi 16. Wa fi shahri Shaaban, katika mwezi wa Shaaban, aujaba Allahu sawma Ramadhana ala muslimin, Allah aliwajibisha funga mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu. Liyadhuka saimu shiddata aljui wal atashi, ili mfungaji aweze kuonja ukali wa njaa na kiu. Fatalina qulubuhu, basi moyo wake utalainika. Wayatahadhaba khuluquhu, na tabia yake itanyoka, itakuwa tabia njema. Fayashula alaihi badhilu sadaqati, itakuwa rahisi kwa mtu huyu kutoa sadaka. Wafia, na ndani ya mwaka huu wa pili, aujaba Allahu zakata alfitri, Allah aliwajibisha zaka ya fitri, rahmatan bilfuqarai wal masakin, ikiwa ni rehma kwa wasiojiweza na maskini, kwa mafukara na maskini, wadhuafa na watu wanyonge, wasaddan lihajatihim, na kuziba haja zao ama kuondoa matatizo yao, walidkhali sururi alaihim, na kwa ajili ya kuingiza furaha juu yao. Wafiha aujaba zakata al-amwal, na katika mwaka huu Allah aliwajibisha zaka ya mali, wa itaaha lil asnafi thamaniyati, na kuelekeza kwamba zaka hiyo wapewe yale makundi manane. Itaduma almahabbatu baina alaghniyai walfuqarai, ili yaweze kudumu mapenzi kati ya matajiri na mafukara. Fayataawanu watanasaru, kwa hivyo watasaidiana na watanusuriana. Wayantazima alamnu, na amani itafungamana vyema. Wafiha sanna sunna salat alidain, na katika mwaka huu wa pili palisuniwa swala za idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha. Liyatamakana abnau albaladi alwahidi, ili iwawezekanie watu wa mji mmoja min alijtimai, kukusanyika, fi yaumai Idul Fitri wa Idul Adha, katika siku zao mbili, katika siku mbili za Idul Fitri na Idul Adha. Haya ndiyo yaliyojiri katika mwaka huu wa pili. Ewe ndugu yangu msikilizaji, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata vipindi vingine insha Allah. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.